Hapa ni nyumbani kwa babu wa Loliondo, Ambilikile Mwasapila, ambapo kwa mara ya kwanza kabisa pamewekwa umeme ambao utasaidia kusambaza umeme katika tarafa hii, na imeshuhudiwa na Waziri wa Nishati Medard Kalemani pamoja na naibu waziri wa Wizara ya Elimu ambaye pia ni mbunge wa jimbo hili William Ole Nasha.
Na ninatoa muda kwa sababu tuko kwa mzee hapa na wananchi wengine wanasikia, ndani ya mwezi huu vitongoji na vijiji vikamilishe ili tuendelee na maeneo mengine. Maneno mengi nitasema kule, Mheshimiwa Mbunge, itoshe tu kusema hayo. Nimshukuru sana mwenyekiti wa kijiji na alivyotupatia orodha ya vijiji vya Ngorongoro na vitongoji vyake. Hakuna kijiji kitakachobaki kwa Ngorongoro na vitongoji vyake bila kuwa na umeme. Kwa hiyo hongera sana Mheshimiwa Mbunge kwa kazi hiyo. Hiyo ya kwanza alifanya. Ya pili kufuatilia. Bila kufuatilia, ndugu zangu, leo tusingekuwa hapa. Tungekwenda kwa wengine wanaotusumbua sumbua na kutufuatilia. Kwa hiyo mkiona tumekuja hapa, maana yake amefuatilia sana. Tumpigie makofi Mheshimiwa Mbunge. Lakini lingine, wilaya nchi hii ziko zaidi ya 139 wilaya. Hapa Samunge mimi pamoja na makilomita niliyoyataja, hii ni mara yangu ya pili kuja, na kuna wilaya sijakanyaga. Kwa tumpongeze sana Mheshimiwa Mbunge, anafanya kazi sana sana. Mheshimiwa Mbunge, kwa niaba ya serikali kupitia kwa wananchi wako, mimi nasema hatutakuangusha, sio kwenye umeme tu, hata mambo mengine ya kiserikali. Serikali iko pamoja na wewe. Magufuli oye! Ndugu zangu wananchi, mimi naamua kusema haya ili myafahamu. Mnaweza mkafahamu jinsi gani Mheshimiwa Mbunge wenu anavyohangaika. Leo tunawasha Samunge. Umeme huu umetoka kilomita 35. Hii soko mbali kabisa, kilomita 35 kufika hapa. Haikuwa kazi ndogo. Na Mheshimiwa Rais katika mkoa huu na hapa Ngorongoro na Samunge na Digodigo nitasema ametenga shilingi bilioni 24 bilioni kuwaletea umeme vijiji vyote. Vijiji vyote, mkoa na wilaya zote za Arusha ikiwemo Ngorongoro na Samunge. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kwa kutuwezesha sisi. Lakini lingine niwapongeze sana wataalamu. TANESCO mmefanya kazi nzuri hapa.
Kwa sababu hakika yeye ametutoa kimasomaso Ngorongoro. Ngorongoro inawezekana leo hii Mheshimiwa Waziri, wewe unafikiri unawasha umeme tu. Najua umewasha maeneo mengi sana, lakini inawezekana umeme unaosha leo, inawezekana ukawa ndio umeme ambao unaashiria vitu vingi zaidi kuliko maeneo mengine. Sisi leo hii tunawasha mafanikio makubwa ya maendeleo katika serikali ya awamu ya tano. Kinachofanyika leo ni kielelezo cha namna Ngorongoro ilivyosonga mbele ndani ya miaka hii michache ya utawala wa Mheshimiwa Rais Magufuli. Kwa kweli tukiamua kukueleza idadi ya miradi ambayo imetekelezwa katika kipindi hiki, hakika hatutamaliza. Sisi tunadiriki kusema na anarudia kila wakati, maendeleo ambayo Ngorongoro imepata katika kipindi cha miaka mitatu ni mingi kuliko miradi mingine yote maendeleo ya maendeleo ambayo tumepata tokea tupate uhuru ukiweka kwa pamoja. Ndio maana tunasema leo hii unawasha umeme, lakini unawasha nuru ya maendeleo makubwa ambayo tumepata katika kipindi hiki. Mheshimiwa Waziri, umetoka Arusha na msafara wako, umeona umbali uliopo kutoka Arusha mpaka hapa. Katika hali ya kawaida huko nyuma hakuna mtu ambaye alikuwa anaweza kafikiri kwamba itakaje itokee kwamba na Ngorongoro nako vijijini wanaosha umeme. Wewe umefanya hivyo. Mheshimiwa Waziri, ulipofika Digodigo na Ngorongoro tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2017 ulitoa ahadi ukasema utakuja kuwasha umeme Digodigo na Ngorongoro. Mheshimiwa Waziri, wewe ni muungwana, umetimiza ahadi hiyo.
Nashukuru sana waziri aliyekuja kufanya kazi nyumbani kwangu siku ya leo pamoja na viongozi aliofuatana nao. Nawashukuru sana, ni siku ya pekee na ya aina yake. Sikutegemea kwamba ingetokea siku kama hii, ni mpya kabisa kwangu. Nimepata mwanga sasa, nitaendelea kufanya kazi yangu vizuri Na wageni wangu wanaonifikia watakaa mahali pazuri, na hata huko nje pia tutafanya kazi muda wowote. Na shukuru serikali yetu na kiongozi wetu wa nchi na viongozi wote wanaosaidiana naye kuleta maendeleo katika nchi yetu. Lakini vile vile niseme neno moja kwamba Mungu ananionyesha kwamba Tanzania itakuwa kioo cha Afrika. Na Mungu si mwongo, amenionyesha mara nyingi maneno haya. Huu ni mwanzo, ni hatua, tunatembea tunakwenda, lakini baadaye Tanzania ni kioo cha Afrika. Asante waziri kwa kufika nyumbani kwangu pamoja na wageni wako, nakushukuru sana, asante sana.